Panorama hii inaonyesha umati wa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika makao makuu ya klabu hiyo wakiweza kuunga foleni kubwa tangu asubuhi kulipokuchwa kwa ajili ya kupata jezi ya kimataifa ambayo ilizinduliwa siku ya jana. Nikumbushe tu jezi hii inauzwa kwa bei ya shilingi 50,000 kama ilivyotangazwa na utaratibu na uongozi wa klabu hiyo, nikimaanisha Engineer Hersi Ali Said pamoja na afisa habari wake Ali Shabani Kamwe. Ni jezi ambayo imeonekana kuwa na mvuto kwa kiasi kikubwa na kiasi ambacho kimepelekea mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na hasa jiji la Dar es Salaam kuweza kuungana na kufurika katika makao makuu ya klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kujipatia jezi hiyo. Na miongoni mwa mambo yaliyozua taharuki kubwa ni kwa nini jezi hiyo imeweza kuuzwa basi sehemu moja. Kisha akaja shabiki mmoja akawa analalamika kwa uongozi wa Young African akisema, jamani, nimekwazika, kwa nini jezi wasiuze kwingine? Toka asubuhi nimesubiri jezi mpaka muda huu sijapata. Yaani mtu ananunua jezi 50,000 anakuja hapa nje anakuuzia 120,000. Kweli hii ni haki kweli jamani? Ni kitu ambacho amekizungumza shabiki huyo Young Africans ambaye ameposti katika mtandao wa Facebook akilalamikia kile kinachoitwa kwamba uongozi huo basi kama vile umechemka kwenye kuuza jezi sehemu moja tu ambao ni makao makuu pekee ya klabu ya Dar es Salaam Africans, na licha ya kwamba uzi huo unauzwa kwa bei ya shilingi 50,000. Nikukumbushe tu uzi huo umezinduliwa siku ya jana ambapo timu ya Yanga kwa kushirikiana na kampuni ya Haier ambayo inajihusisha na usambazaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kama friji, pasi za umeme, majiko na mambo mengine, wameweza kuingia na klabu na Yanga mkataba wa shilingi bilioni 1.5. Na siku ya leo wachezaji wa Yanga wameonekana kwenye tangazo la kwanza la kampuni ya Haier lenye thamani ya kampuni ya Haier ambapo limewekwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Millard Ayo, ambako inaonyesha kampuni hiyo tangazo lake la kwanza wachezaji Young Africans kama kina Abdultwalib Msheri wakishiriki katika tangazo hilo ambalo limeenda kuongeza unono, limeenda kuongeza chachu kwenye taasisi ambayo wanaifanyia kazi. Ni mamia ya wananchi wakiwa wamefurika katika uwanja huu au katika majengo haya ya makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Licha ya uzi huo kuuzwa ghali, lakini hii haijawa kikwazo kwao. Tangu asubuhi watu wameunga jaramba kubwa wakisubiria namna ambavyo wanaweza kupata uzi huu ili basi waweze kutokelezea kimataifa zaidi. Nikusihi uendelee kusubscribe channel hii, kushare kwa wingi, kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi bora kila siku. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana kila uchwao.